Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na buheri wa afya. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti pindi tunapojitokeza katika anga ya dunia. Tunahakikisha tunakusanyia yote na kukufikishia hapo ulipo. Jambo la msingi ni kuungana na familia ya Hatua TV kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kugusa alama ya kengele itakayokujia, itakayokupeleka kwenye familia moja kwa moja. Lakini kama bado umeshakuwa mwanafamilia, basi Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Pia ukitufollow huko litakuwa ni jambo jema zaidi. Naam, tangu sakata la Diamond Platnumz kusemwa na record label yake yote WCB, yani Wasafi Classic Baby, kumekuwa na kumeibuka maneno mengi sana yalikuwa yakiendelea. Kila mtu anasema lake na kila mmoja anaamua kuzungumza chochote anachokihisi. Sasa nadhani ule uvumilivu wa kukaa kimya Diamond Platnumz umemshinda rasmi na akaamua kufunguka maneno mazito sana ambayo nadhani haikuwa rahisi kwa wengine kuamini kwamba angeweza kusema maneno kama hayo, lakini nadhani alikuwa kwenye hali ya paniki, lakini pia alikuwa kwenye hali ya hasira vile vile. Ni jambo ambalo of course tunatakiwa kumsamehe tu, lakini kiuhalisia mtu yeyote anaporushiwa mawe kama hayo, na aidha ulichangia watu hao ambao ndio wanatumika kukutukanisha ama ndio wanaotumika kukufanya urushiwe mawe, kiubinadamu inauma kidogo. Simaanishi kwamba labda namtetea Diamond Platnumz, lakini kiuhalisia katika hili alilolisema kiubinadamu, hata ungekuwa wewe, nadhani wengine wangekuwa tayari wameshafanya hata maamuzi magumu. Sasa tangu ameondoka Rayvanny WCB na ku record video ndogo ya maana ambayo alionyesha appreciation, lakini pia na kuaga rasmi pale Wasafi Classic Baby and WCB, kukaibuka maneno mengi sana juu ya mivutano ya hapa na hapa, mizozo ya pale na kule, ya namna ambavyo huyu ni msanii anamnyonya huyu, yule ananyonywa na huyu, maneno kadha wa kadha, lakini wengine wakisemana na kufikishana pabaya zaidi kwamba wewe ulimnyonya fulani, P-Funk wakaingia hapo, akina Baba Levo wakatetea na mambo mengine mengi yaliyozuka wakati huo. Sasa nadhani wakati wa Diamond Platnumz kujibu sasa ukawa umewadia, akiwa anafanya mahojiano na kituo cha matangazo cha DW huko nchini Bonn, jijini Bonn, Ujerumani. Amefunguka mwanzo mwisho, jambo ambalo linasababisha watu wamseme hivyo kwamba yeye anakula pesa za watu ama anawanyonya, na amefunguka dhahiri kwamba ifike mahala basi watu wapunguze mazoea na yeye, kwa sababu hapendezwi na kumzoea kizembe. Lakini mwisho wa siku anasema anajua anachokifanya na anafanya biashara, wala hamnyonyi mtu awaye yeyote, huku pia akitoa ufafanuzi na akiwataja kabisa Rayvanny pamoja na Harmonize kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanaleta changamoto kubwa sana. Kama utakuwa unakumbuka, Harmonize aliondoka akadaiwa milioni 600, Rayvanny anaambiwa milioni 800 kutoka kwenye bilioni 1 kutokana na brand ambayo wao wamekuwa nayo. Sasa Diamond Platnumz alinukuliwa akisema kwamba asilimia kubwa ya watu wanaanza kuleta chuki na kuleta changamoto pale ambapo tayari pesa imeanza kuingia. Mtu akianza kushika pesa, amepata jina, changamoto ndipo inapoanza kuja. Anapata watu wengi wa kumshauri tofauti na kule alikotoka. Lakini sambamba na hilo, sema sisi kama Wasafi Classic Baby WCB huwa hatuna tabia ya kumnyonya mtu, ila tunafanya biashara na kila kitu kipo kwenye maandishi. Na anasema mara ya kwanza ilikuwa ilishika changamoto kidogo, ikafika mpaka kwenye viongozi wa kisiasa ngazi ya juu kabisa. Anasema yeye, nikimnukuu, anasema ilifika mpaka kwa marais, lakini tulipowaonyesha ni kitu gani kinachofanyika, wao wenyewe pia wakawa surprise na wakajua kabisa hakuna tunachokifanya katika kuiba ama kunyang'anya au kupola haki ya mtu. Hivyo ikawa ni rahisi kwa upande wetu sisi kuendelea ama kufanya kazi zetu kwa uhuru zaidi, lakini pia kwa kujitathmini zaidi na zaidi juu ya kile tunachokifanya, kwa sababu hatuna unyonyaji wa namna hiyo. Anasema watu wengi wanaozungumza juu ya unyonyaji wa WCB kwa wasanii ni wale ambao hawaujui mfumo wa WCB. Isipokuwa wasanii pia huwa wanaondoka pale ambapo pesa inaanza kujitokeza. Anasema mimi naweka uwekezaji wangu let's say milioni 100 kwa msanii mmoja ambao sijui itarudi lini, lakini pia naweka wakati yeye hajaweka chochote milioni 100 yote, kwa sababu naamini katika kipaji kwamba kuna siku hii pesa inaweza ikarudi. Sasa wengine wanataka waondoke, ile milioni 100 yangu bado haijarudi. Nasema sasa utaenda wapi? Unakamata unaambia tulia hapa, huwezi kuondoka kirahisi kwa sababu pesa tulizoziwekeza hazijarudi bado. Na ndo kitu ambacho anasema yeye huwa anakifanya, hazuii msanii yoyote kuondoka WCB, lakini pia na wao waangalie ni namna gani gharama ambazo zinatumika kwenye promotion, uandaaji wa video, lakini pia usimamizi wa shows mbalimbali. Vyote hivyo vinafanywa na record label, kwa lazima viangaliwe kabla msanii hajataka kuondoka. Akathibitisha kwamba ndio maana wasanii wengi wa Wasafi utaona wanapata umaarufu mapema, wanapata hela mapema na wanapata kujulikana kirahisi kwa sababu ni pesa inawekezwa. Anasema mimi huwa pesa kuweka kwenye taasisi ambayo naifanyia kazi ama taaluma ninayoifanyia kazi na naamini imenitoa mbali, huwa hainiumi. Anasema kama utafuatilia miongoni mwa wasanii ambao wanawekeza sana kwenye muziki wao, mimi ni mmoja wao. Lakini sakata ama swala la kusema mimi ni wanyonyaji, sidhani kama linakaa na maeneo mazuri zaidi, isipokuwa wangejiridhisha. Hizo zilikuwa ni kauli za Diamond Platnumz ambazo amezungumza nyingi kabisa kutoka DW. Lakini mkiingia kifua bwana Baba Levo, yeye pia alizungumza wazi kwamba watu wanasema ni maslahi maslahi, lakini kile kilichomfanya aondoke Rayvanny si pesa na wala si kwamba labda hajalipwa mshahara na ndio maana anataka kuondoka. Hapana. Anasema kilichomuondoa Rayvanny ama kinachomuondoa, mimi ninachokijua ni kwamba Rayvanny aliandika barua proposal ya kuomba uhuru, kwa sababu anasema ameshakuwa moja miongoni mwa wasanii ambao wanapanda majukwaa makubwa. Kwa hiyo alikuwa anaomba nafasi ya ile anasema delay inamchelewesha kwa sababu anakutana na wasanii tofauti tofauti na anatamani kufanya nao nyimbo, lakini akirudisha ofisini inakuwa na milolongo mingi zaidi tofauti na angekuwa ameenda mwenyewe moja kwa moja straight na kufanya kolabo hizo. So hiyo imeonekana ni sababu kubwa sana kwamba Mnyakyusa huyu Raymond Mwakyusa alikuwa anatafuta nafasi ambayo anaweza akafanya vitu vyake kwa uhuru, lakini pia alikuwa na uwezo wa kuenda na kushiriki na msanii awaye yeyote yule. Of course tangu ameondoka na yeye mwenyewe alianza kufungua milango ya kufanya kazi na watu wengine, na aliruhusu kwamba ndugu zangu nitumieni nyimbo nami nitarecord, kwa maana ya wale walioko Tanzania mara baada ya kurudi Tanzania, maana kuna kipindi alikuwa nje kwa muda mrefu kidogo kutokana na issue za kikazi. So hongera Rayvanny, Vanny Boy, lakini Diamond Platnumz ameweka wazi kwamba asilimia kubwa mnamkimbia, mnamtoroka mara baada ya kupata pesa. Je, ni kweli Diamond Platnumz ni mnyonyaji au uelewa kwa jamii bado haujafika vizuri? Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe, kuturn on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki wa Hatua TV. Miongoni mwa vitu vya msingi na muhimu ni kuungana nasi pamoja. Chao.